Asante sana Sam. Jina langu ni Paul Mashauri. Mimi ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa East African Radio. Na leo hii tunazungumzia kuhusu kisasi au kwa lugha ya Kiingereza wanasema revenge. Kwa nini watu wanalipiza visasi? Na unaweza ukashangaa wakati mwingine hata katika mahusiano ya kawaida, labda una girlfriend wako au boyfriend wako au mke wako au mume wako, labda baada ya kuachana vile unakuta mmoja kati ya wale ambao walikuwa katika ndoa au katika urafiki analipiza kisasi. Tuna shuhuda nyingi sana za watu ambao wametenda hata makosa makubwa ya kuua au kuwabugudhi wapenzi wao wa zamani, wakitamani kulipiza kisasi hata kama walifanyiwa mabaya, ili basi na yule ambaye alimfanyia ubaya huo na yeye akione cha mtema kuni, aweze kujuta, aweze kuumia. Na hii sio tu katika mahusiano, hata katika nchi. Kuna nchi ambazo zinaweka visasi, kuna mataifa ambayo yanaweka visasi, kuna falme ambazo zinaweka visasi. Imeshuhudiwa katika ulimwengu huu, kuna baadhi ya falme ambazo viongozi wake labda walikosana au walitofautiana, wakapinduana, wakafanya mambo mabaya, lakini mjukuu au kilembwe anakuja naye kuja kulipiza kisasi baadaye kabisa, baada ya miaka mingi, inaweza kuwa ni miaka 20, ikawa ni miaka 30. Sasa kisasi hasa ni nini na kwa nini watu wanalipiza kisasi? Na mwisho tutaangalia kuna jambo gani jema la kufanya ambalo ni bora zaidi kuliko kulipiza kisasi. Cha kwanza, kisasi kinaanza katika hali ya kawaida kabisa. Unapobuguziwa, unapochukizwa, unapohisi umetendewa ubaya, unajisikia vibaya moyoni kwako kwa sababu hukutegemea kufanyiwa mambo hayo. Na unapojisikia vibaya, taratibu unaanza, tunaita kwa Kiingereza kumeditate, kufikiria, sasa Mashauri, kwa nini amenifanyia hivi? Mbona sikutegemea, imekuwaje? Unapoanza kumeditate au kutafakari, jambo lile linaingia katika akili yako, linaingia katika nafsi yako, katika utashi wako, linaingia hata katika hisia zako. Na mbaya zaidi, unapoendelea kutafakari, unaanza kunyumbulisha mambo. Unasema ndio maana hiki, pengine kwa sababu ya kile ambacho mwenzangu amenifanyia, ndio maana maisha yangu yako hivi. Unaanza kuingiza rohoni na inageuka kutoka kuwa wazo inakuwa ni roho. Sasa unapozungumzia kwa nini kisasi ni roho, unaangalia kwa umbali zaidi. Unawezaje ukaielezea hatua ambayo mjukuu au kilembwe anakuja kulipiza kisasi kwa kitu ambacho babu yake au bibi yake alifanyiwa miaka 50 iliyopita? Ni kwa sababu imeshatoka katika hatua ya kuwa ni hisia, katika hatua ya kuwa ni jambo la kulitafakari, kuwa ni sehemu ya kitu ambacho kinaishi. Hata kama yule ambaye alikuwa ametendewa kile kitu bado haishi, lakini yule ambaye anakuja kulipiza kisasi, ile roho imekuwa ikiishi katika sehemu ya maisha yake. Kwa mantiki hii, unapozungumzia kisasi, sio jambo la lele mama, sio jambo dogo hata kidogo, ni roho ambayo inaishi. Sasa unapozungumzia kisasi, unaangalia vitu vingi sana. Inaanzia wapi? Inaanzia katika wazo, inaanzia katika neno. Yale maneno ambayo unayatamka, yale maneno ambayo unayafikiria katika akili yako, katika roho yako, yanakuwa yanaishi ndani yako, na ile roho inaenda mpaka kuathiri ukoo wako, inaenda kuathiri uzao wako, inaenda kuathiri watoto wako na wajukuu wako. Na unaweza ukaelewa hili iwapo utajua kwamba wewe sio mwili tu. Unaweza ukashangaa inakuwaje sasa hii inageuka kuwa ni roho. Ni kwa sababu wewe tunakuangalia hapo ulipo, lakini sio mwili peke yake. Wewe una roho, wewe una nafsi, ambayo nafsi hiyo ina vitu kama utashi au the will. Nafsi hiyo ina hisia au emotions. Nafsi hiyo pia ina mind au akili. Lakini pia kuna kile ambacho huwezi kukiona ambacho ni roho, ambacho pia kinaishi, ingawa inawezekana hata baada ya wewe kutokuwepo hapa duniani kinaendelea kuishi. Na kila mtu ana roho. Sasa unapotaka kuepuka kulipiza kisasi, cha kwanza kabisa, epuka kuweka vitu moyoni kwako. Epuka mawazo mabaya ili asiweze kuzaliana yakaja katika hatua ya kuwa ni chuki, yakafika mpaka hatua ya kulipizana kisasi. Pia epuka kutamka maneno. Kumbuka maneno yanaishi, maneno yanajenga, maneno yanatengeneza. Mungu aliumba dunia kwa neno. Na hata sisi ambao kwa mfano ni wazazi, unakuta wakati mwingine hata mtoto unaambiwa umtamkie baadhi ya maneno mazuri akiwa tumboni, hata kabla hajazaliwa, kwa sababu yale maneno yanaenda kufanyika kuwa ni kitu. Sasa ili uweze kutoa yale ambayo pengine ni dukuduku lako kwa jinsi ulivyokwazika, kuna namna nyingine ya kufanya mbadala, badala ya kutafuta kulipiza kisasi, kwa sababu kisasi hakikusaidii, kinakubomoa, kinachafua roho yako, Kinakunyima amani, kinakufanya ushindwe kufocus katika mambo ya msingi, uanze kumfikiria mtu ambaye pengine hata hakuwazii tena, hata hakufikirii tena. Na wakati mwingine kisasi kinaweza kukufanya ukafanya mambo mabaya ambayo hukuwahi kuyategemea katika maisha yako na ukaishia jela. Kwa mantiki hiyo, ili kama tu unataka kumfundisha jambo yule ambaye amekufanyia ubaya, ni bora ukajikita katika kujifanyia maisha yako kuwa ni bora zaidi, unawiri zaidi, upendeze zaidi, uweze kuwa ni mtu mwema zaidi, ufanikiwe zaidi, badala ya kuanza kumtafuta kwa majuto, kwa chuki, kwa ubaya, ili uweze kumuumiza. Binadamu kisaikolojia ambaye amekufanyia jambo baya na ambaye hapendi mafanikio yako, anaumia zaidi anapoona unazidi kunawiri, unazidi kung'ara, unazidi kupanda juu maradufu zaidi ya kile ambacho yeye alikuwa anakifikiria kwamba kingeweza kukuumiza na kuweza kukufanya wewe kuwa ni mtu wa ajabu, wa kustaabika, mtu wa kudharauliwa na kadhalika. Hata kama ni katika mahusiano, kama ni mtu ambaye amekukataa mbele ya wazazi wako, mtu ambaye amekutolea posa lakini hakutokea kanisani au msikitini wakati wa kufunga ndoa, mtu ambaye pengine ulimtegemea sana angeweza kuwa ni mtu katika msaada katika maisha yako, lakini amefanya kinyume. Namna bora ya kuweza kulipa ni kujitahidi kujipenda, uendelee kupendeza, uendelee kung'ara, uendelee kuwa ni mtu ambaye watu wanakuigia mfano, watu wanakuzungumzia, watu wanatamani maisha yako. Ukifanya hivyo utakuwa umempa funzo moja kubwa sana, na kuna siku atakuja kusalimia shikamoo, atakuja kupigia saluti, atakuja kuomba msamaha, na pengine zaidi anaweza pia akawaambia watu wengine kwamba kwa kweli katika maisha haya sijapata kuona mtu kama fulani. Pamoja na yote ambayo nimemfanyia, lakini yeye ameweza kujibu ubaya kwa uzuri. Utakuwa umejiokoa wewe mwenyewe nafsi yako na watoto wako, na utakuwa umemsaidia yule ambaye pengine hakuwa anajua anachokifanya kwa kuweza kumuongoza na kuonyesha kwamba hapa duniani malipo yanakuja kwa namna tofauti, sio kwa ubaya, malipo kwa uzuri ambayo yatakusaidia wewe na yeye yule ambaye amekosea au aligafirika kufanya jambo ambalo ukiweza kulitegemea. Kwa hiyo ndugu zangu wa East Africa Radio, mimi ushauri wangu ni mmoja tu. Maisha tulionayo haya ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hutakiwi kutumia maisha yako kwa kufuata kile ambacho mtu ameamua kukitengeneza ili akutoe katika reli. Wewe endelea kubaki katika reli kwa maono ulionayo, uendelee kufurahia maisha yako ambayo ni haya haya tu, hakuna mengine. Uendelee kufanya vitu ambavyo ulivipanga kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya uzao wako. Na hata kama kuna jambo ambalo linakukwaza, mwachie Mungu hiyo vita akupiganie. Lakini wewe kuwa na amani ndani ya moyo wako ili uweze kuendelea kunawiri na kushamiri katika kila eneo. Asante sana na nakutakia kila la heri siku ya leo. Kama kuna mambo mengi ambayo umekuwa nayo katika siku za nyuma yanakufanya uwe na chuki, samehe. Samehe wale ambao wamekukosea, samehe adui zako, wapende adui zako. Lakini fundisho kubwa ambalo utawapa ni kwamba pamoja na yote ambayo wameyafanya, bado wewe unamtegemea Mungu na bado unaendelea kustawi. Asante sana.